ورسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله حمد الحامدين وأشكره شكر الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتستر بها العيوب تكشف بها الكروب وتقضى بها المطلوب، وعلى آله وأصحابه ومن إليه منسوب. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kitabu chetu hiki tunachokisoma Muhammadur Rasulullah, tulifika katika maelezo ya risalatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ithbatuha fi at-Taurati wal Injil, yani risala ya Bwana Mtume Muhammad kuithibitisha ama kuthubutu kwake katika Taurati na Injili, yani katika Biblia kwa lugha ya kueleweka haraka haraka. Na tulianza faslu hini tukasoma utangulizi wa mwenye kitabu, kisha tukasoma baadhi ya maelezo aliyoyashiria yeye mwenye kitabu yaliyoko katika Taurati na Injili. Tukasoma kwa kuwa imekuja katika neno la Yohana 14:15, ikiwa nyinyi mwanipenda, yani Nabii Allah Isa alayhi salam, Yesu akisema kuwaambia wanafunzi wake, ikiwa nyinyi mwanipenda basi hifadhini wasia wangu.
Na mimi nataka kwa Baba, yani Mungu, atawapatia Farkalito mwingine. Tukaisoma ibara hiyo tukamaliza, tukasoma na ibara nyingine ya Yohana 16:5 ambayo ikieleza Nabii Allah Isa alayhi salam akiwaambia wanafunzi wake kwamba sasa mimi naenda kwa Mungu na hakuna yoyote ambaye ataniuliza, na ikiwa sitaondoka basi Mungu hatowaletea huyo Farkalito mwingine. Mwenye kitabu akaeleza kwamba neno Farkalito ama Farkalit ama kwa lugha nyingine Barkalit kama alivyoeleza, asema imekuja katika turjuma, katika tafsiri ya Kigiriki kwamba ni Ahmad, yani kwamba mimi nikiondoka atakuja Farkalito mwingine, bimaana atakuja mtume mwingine ambaye jina lake aitwa Ahmad. Na akatolea istishhadi katika Qur'ani maneno haya, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kisha katika kuchambua kwake akaeleza ikiwa hili neno Farqalito alilolizungumza Nabii Allah Isa aliyoelezea katika Yohana 14:15 na Yohana 16:5, ikiwa halishiri neno hili kwa Mtume Muhammad, yani ikiwa Nabii Allah Isa alipokuwa ayazungumza hayo ilikuwa hamkusudii Mtume Muhammad, basi itakuwa amwashiria mtu gani? Na ni yupi yule ambaye alikuja baada ya Isa? Na ni yupi yule ambaye aliwaliza Mayahudi kwa makosa yao? Huyo si Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hayo ni maelezo ambayo tulisimama nao katika darasa iliyopita. Leo tukiendeleza fasulu hiyo hiyo tumalize mlango. Asema wajaa fi wasiyati Musa al-Kalima alayhi salam, katika ukurasa wa 43 chini asema wajaa fi wasiyati Musa al-Kalim, na imekuja katika wasia wa Nabii Allah Musa alayhi salam, kama fi safha 23 farqa 2 min at-tathniya. Qaida za Taurati na Injili kwa maneno ya Kiarabu huwezi kuyafasiri kwa maneno vile vile ya Kiswahili. Tathnia huwezi ukaifasiri tathnia, lazima uchukue kaida za Kiswahili ambazo wale wahubiri huwa wakizitumia ndio utaweza kuelewa. Sasa ukisoma katika kitabu asema wajaa fi wasiyati Musa al-Kalim alayhi salam kama fi safha, yani swadi bimaana safha 23, fai bimaana farqa 2 min at-tathniya. Hii utafasiri utasema imekuja katika kumbu kumbu la Taurati 23:2. Sio kama tuelewana eh? Imekuja katika kumbukumbu. Tathnia ni kumbukumbu la Taurati. Ukisema kumbukumbu la Taurati tayari ni wasia wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Kwa hivyo siku zote ukiona katika kitabu Kiarabu kimeandikwa jaa fi wasiyati Musa min at-tathniya kadha kadha kadha, basi tafsiri yake utasema imekuja katika kumbukumbu la Taurati. Nafikiri wanaohudhuria katika mihadhara ile ya wahubiri huwa mkisikia lugha hiyo, sio? Fungua kumbukumbu la Taurati 23:2, ndivyo wanavyozungumza. Asema imekuja katika kumbukumbu la Taurati 23:2, asema qala jaa ar-rabbu min Sina.
Nabii Allah Musa alayhi salam azungumza kwamba amekuja Bwana kutoka Sina. Maana yake kama atakavyoeleza huko mbele kwamba imekuja dini ya Mungu kutoka Sina. Wa ashraqa min Sa'ir, na ikachomoza hapo Sa'ir. Wasta'lana min Faran, na ikatangazwa hapo Faran. Wa ma'ahu, na pamoja na yeye uluful athhar, pana maelfu ya watu ambao ni wasafi. Fi yaminihi sinatun min nar, katika mkono wake wa kulia ana kinga cha moto. Hizi ibara zisitubabaishe, mbele tutazielewa. Ahabbu shu'ubi jami'ul athhar, mapote yanayopendekeza wote wasafi, biyadihi, wako katika mikono yake. Walladhina yaqtaribuna min rijlaihi, na wale ambao wakurubia katika miguu yake. Yakbaluna min ta'limihi, wakubali mafundisho yake. Hii ni ibara ambayo mwenye kitabu ashiria iko katika Kumbukumbu la Taurati 23:2. Katika kueleza kwake asema hadhihi alwasiya, wasiya hunu aliyouzungumza Nabii Allah Musa alayhi salam, hiya akhiru wasaya Musa alayhi salam, ndio wasia wa mwisho aliotoa Nabii Allah Musa alayhi salam. Waqad akhbara bi Isa wa Muhammad alayhi salam, na katika wasia wake hunu ametolea habari Nabii Allah Musa, habari ya Nabii Allah Isa na Mtume Muhammad alayhi salam. Wa wadhaha lahum, na akaweka wazi, yani akawafunua, akaweka wazi katika maelezo yake akisema anna Allah jaa min Sina, kwamba Mwenyezi Mungu amekuja kutoka Sina. Akusudia kuja kwa Mungu kutoka Sina ni dini yake na tauhidi yake aliyomteremshia Nabii Allah Musa alayhi salam. Anna Allah jaa min Sina, dini ya Mwenyezi Mungu imekuja kutoka Sina. Wa awsakum biwasitati, na akawahusia kwa dini hiyo iliyokuja kutoka upande wa Sina kupitia kwangu mimi Nabii Allah Musa alayhi salam, bittiba'i taurati, kwa kuifuata Taurat. Wayastashriqu alaykum, na itawachomokezea hiyo dini ya Mwenyezi Mungu biwasitati Isa min Sa'ir, kupitia kwa Nabii Allah Isa alayhi salam kutoka upande wa Sa'ir. Sa'ir asema hiya jibalu Filastin. Sa'ir ni majabali yaliyoko Filastin. Falam yabqa, hakukubakia illa an yusta'lana min jibali Faran, hakubakia baada ya kutoka kwangu mimi upande wa Sina Musa, na baada ya kutoka katika majabali ya Filastini ambayo yaitwa Sa'ir maarufu, hakubakia dini ya Mungu isipokuwa itangazwe na itokezee upande wa majabali ya Faran. Asema walmuradu biha, makusudio wa majabali ya Faran kwa tamko hilo ni Makka, ni mji wa Makka, sehemu na mji aliozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa hiya albaldatu allati sakanaha Ismail, Makka na majabali yake ambayo yaitwa Faran ni mji ambao aliuketi Nabii Allah Ismail alayhi salam kwa kisa maarufu, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati. Kama Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa akiomba, e Mola, mimi nimeweka watu wangu katika jangwa lisilokuwa na mmea mbele ya nyumba yako Baitullah al-Haram, yani al-Kaaba. Kwa hivyo Faran ni majabali ya Makka, na Makka ndiyo mji alioketi Nabii Allah Ismail. Na neno lake Nabii Allah Musa katika hiyo Kumbukumbu la Taurati 20 na ngapi? 23:2, Kusema uluful athhar akikusudia as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwamba huyo atakayekuja katika upande wa Faran atakuwa na uluful athhar, maelfu ya watu ambao wasafi, akiwakusudia masahaba. Aliposema fi yaminihi sinatun min nar, katika mkono wake wa kulia ana kinga cha moto, asema hiya shari'atul islamia, maelezo yake ni sharia ya Kiislamu, liannaha ahraqatil mushrikin, kwa sababu hiyo sharia ya Kiislamu iliwateketeza mushrikin kwa kuwakataza yale maovu mabaya waliokuwa wakiyafanya. Asema Muhammad Ridha katika kitabu hiki Muhammadur Rasulullah, alipokuwa azungumza hii ni Kumbukumbu la Taurati 23:2, asema walamma kana min almuhim, ilipokuwa katika maelezo muhimu, an na'rifa makana Faran, tujue sehemu ya Faran allati waradat, ambayo imepokewa fi wasiyati Musa, ambayo imepokewa katika wasia huno Nabii Allah Musa alayhi salam tuliosoma, tulipokuwa tutaka kujua hiyo makana Faran, sehemu ya Faran ni wapi. Asema mwenye kitabu bahathtu anha fi ashhari almaraji', nilifanya bahthi, nilifanya research katika reference maraji, reference ambazo ni mashuhuri, almawthuqi biha, ambazo zaaminiwa. Asema reference ya kwanza, faqad jaa fi mu'jami Yaqut, imekuja katika kitabu hiko Mu'jam Yaqut juzu ya 6 sahifa ama ukurasa wa 323, ambayo ilichapishwa tabi'i Misr, ilichapishwa Masri mwaka wa 1324. Asema kueleza Faran, akisema Faran hiya min asma'i Makka, Faran ni katika majina ya mji wa Makka. Warada dhikruha fi Taurat, imetajwa imepokewa kutajwa kwake katika Taurat, kama hiyo Kumbukumbu la Taurati 23:2. Qila, na kuna qila yasema kwamba Faran ni ismu lijibali Makka, ni jina ambalo liko katika majabali, ni jina la jabali katika jumla ya majabali yaliyoko katika mji wa Makka. Hiyo ni reference ya kwanza. Asema nilifungua hicho kitabu nikaona kwamba Faran, neno hili ambalo limekuja katika wasia wa Nabii Allah Musa la kusudia Makka. Reference ya pili asema wajaa fi kitabi Sifatu Jazirati al-Arab. Nikafungua kitabu kingine hiko ambacho kwamba chaitwa Sifatu Jazirati al-Arab, ambacho kimetungwa na Hamadani lilhamadani, ambayo kilichapishwa hapo Leiden, ukurasa mwaka wa 1883 ukurasa wa 170. Asema wa amma ma'dinu Faran, katika kitabu hiko Sifatu Jazirati al-Arab asema amma ma'din ya Faran fa innahu, neno hilo nusiba ila Farana bin Bali bin Amr, imenasibishwa na mtu huyo anaitwa Faran bin Bali bin Amr. Kama qila, asema kama vile kulivyosemwa fi jibali al-haram, kwamba Faran imekuja ni jina ambalo la kusudia majabali ya haram ya Makka. Wajibalu Faran, na majabali ya Faran, dhukirat bidhalika fi Taurat, imetajwa kwa jina hilo katika Taurat. Wa hiya nisbatun ila Faran bin Amliq, nao ni nisba mategemezi kutegemezwa huyo Faran bin Amaliq. Hiyo ni reference ya pili. Asema marja ya tatu, reference yake ya tatu, asema wajaa fi kitabi al-i'lam bi'alami baitillahi al-haram, al-i'lam bi'ilami baitillahi al-haram. Asema imekuja katika kitabu hiko ambacho kwamba taalif Qutbuddin an-Nahrawani al-Makki, ambacho kwamba kimetungwa na huyo bwana, ambacho kimechapishwa hapo Leipzig Mwaka wa 1857 katika safha ama ukurasa wa 18, inda dhikri asma'i Makka, wakati ilipokuwa ataja majina ya Makka, kwa sababu Makka ina majina. Makka yaitwa Makka, Makka yaitwa Bakka, badala ya mimu utaweka b, Bakka. Inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka. Kwa hivyo yaitwa Makka, yaitwa Bakka. Sasa huyu mwenye kitabu Al-I'lam bi A'lami Baitillahi Al-Haram, kitabu chaitwa hivyo Al-I'lam bi I'lami Baitillahi Al-Haram cha huyo Qutbuddin An-Nahrawani Al-Makki, ana faslu ameiweka akitaja majina ambayo yamepokewa yanaoshiria kwamba majina haya ni katika majina ya Makka. Asema wa min asma'iha, na katika jumla ya majina ya mji wa Makka ni Kuthi, lianna Kuthi ismun limahal min Qayqa'an. Kuthi ni jina la sehemu katika Qayqa'an, sehemu katika Makka. Asema na katika jumla ya majina ni Faran, temko hilo la Faran, wal Maqdasa wa qaryatun Lamli. Na katika jumla ya majina ya Makka yaitwa qaryatun Lamli likathrati namliha, ni kijiji cha chungu, na imeitwa hivyo asema kwa sababu chungu kulikuwa kuna wadudu chungu wengi hapo. Wal hatima lihatmiha liljababira walwadi walharam ila akhirih, mpaka mwisho majina aliyoyataja mwenye kitabu Al-Ilam bi A'lami Baitillahi Al-Haram. Asema mwenye kitabu falam yabqa shakkun, hakukubakia shaka fi anna Faran, kuwa hiyo neno Faran ni jibalum bi Makka, ni majabali yaliyoko katika mji wa Makka, au hiya Makka, ama ni Makka khaswa yenyewe ikiitwa Faran nafsuha. Sumiyat bismi tilka aljibal, imeitwa Makka kwa tamko la Faran kwa sababu ya hayo majabali yaliyoko hapo Makka yanayoitwa Faran. Kwa hivyo aeleza bahthi hii niliifanya ya kutaka kujua neno Faran ni nini, na akapata neno ambalo la sheria aidha ni mji wa Makka wote waitwa Faran, ama ni majabali yaliyoko katika mji wa Makka baadhi yake yakiitwa Faran. Kuhakikisha hilo ni kuthibitisha kumbukumbu la Taurati 23:2 Nabii Allah Musa alayhi salam aliposema kwamba dini ya Mungu imekuja kutoka Sina kupitia kwangu mimi, na imekuja itachomoza kupitia Sa'ir, kupitia kwa Nabii Allah Isa. Sa'ir ni majabali katika Palestine, na itatangazwa kupitia Faran. Hasa aliyetangaza kupitia Faran ni nani? Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wassalam, ni Bwana Mtume Muhammad. Tusisahau kwamba hii faslu aeleza kwamba kuthibitisha utumi wa Bwana Mtume Muhammad katika Taurati na Injili. Tayib, asema wajaa fi safari Ash'iya al-ishah al-hadi wal 40. Nilieleza hapo mwanzo kwamba matamshi ya Taurati na Injili kwa Kiarabu huwezi kuifasiri kwa Kiswahili ila ufasiri zile kaida zinazotumika kwa Kiswahili. Safar Ash'iya utasema kwa Kiswahili kufasiri Kiarabu safari ya Ash'iya, lakini huwezi ukapata katika Taurati safari ya Ash'iya. Utasema safaru Ash'iya al-ishah al-hadi wal 40, utasema ufungua Isaya aya ya 40 aya ya 41 kutoka Isaya 41. Nabii Allah Musa alayhi salam akizungumza maneno haya, ansiti ilayya ayatuha aljazair, hebu nipulikeni, walitujaddidi alqabail quwwatan liyaqtaribu thumma yatakallamu, na makabila majeshi yafanye upya nguvu zake ili wapate kukurubia kwangu mimi, kisha wazungumze waseme. Linataqaddam ma'an, tusonge pamoja mbele, ila almuhakama, Kuhukumiana. Min anhadhi min al-mashriq, ama man anhadha min al-mashriq, mtu ambaye amevuvumka kutoka mashriq. Alladhi yulaqihi an-nasru, ambaye atapata ushindi. Inda rijlaihi, miguuni mwake. Dafa'a amamahu umaman, amewaondosha ama amewapeleka mbele yake umma. Wa ala mulukin sallatahu, na kwa wafalume amewasaliti. Yataeleza mbele maneno haya yana taaqidi kama anavyosema mwenye kitabu, yani ukiyafasiri ibara ibara haeleweki mpaka atueleze mbele maneno haya kusudia nini. Ja'alahum katurab, amewafanya kama mchanga, bisaifihi, kwa upanga wake. Wakalqishi almandhiri biqausihi, na kama ganda la mandhiri ni sampuli ya mti kwa kausi yake. Si kausi watumia kausi ni uta, sio ama mkuki. Taradahum marra saliman, amepita kwa amani. Fi tariqin lam yaslukuhu birijlaihi, katika njia ambayo hajaipita kwa miguu yake. Min fi'lin wa sun'in, kutokana na vitendo. Da'i al-ajyal, mwenye kulingania mapote kwa mapote. Min albad'i, toka mwanzo. Ana rabbul awwal, asema mimi ndiye Mungu wa kwanza. Wa ma'al akharina ana huwa, na pamoja na wengine mimi ndiye. Tayib, katika kueleza hili kutoka Isaya 41 maelezo haya, maneno haya, asema wal muradu bil qabail. Nabii Allah Musa alipozungumza ama katika aya hii ni ilivyokuja katika kutoka Isaya 41 kwamba nisikilizeni na zifanye upi ya nguvu zake makabila alqabail, asema wal muradu bil qabail qabailul arab. Kusudio lake hapa katika neno qabail ni makabila ya Waarabu wote. Wa sahibu saifi wal qausi, na mwenye upanga na mkuki, huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni sayyidina Rasulillah. Asema fa inna Isa alayhi salam, Nabi Allah Isa alayhi salam lam yuharib aslan, katika utumi wake wote Nabi Allah Isa hakuwahi hata siku moja kufanyaje, kupigana. Yani Nabi Allah Musa hakuingia katika aljihadu fi sabilillah. Maelezo mafupi ambayo ameeleza aya hiyo kutoka Isaya 41. Asema wajaa fi alfasli 18 min alkitab alkhamis min safar at-tathniya, kutoka kumbukumbu la Taurati 18. Asema anna Allah ta'ala qala li Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, qul li bani Israil, waambie bani Israil, inni uqimu lahum akhir az-zamani nabiyyan mithlaka, mimi nitawasimamishia, nitawaletea mwisho wa zama, yani katika zama za mwisho nitawaletea mtume mfano wako wewe. Min bani ikhwatihim, mtume mwenyewe atatokana na ndugu zao. Asema mwenye kitabu, wa kullu nabiyyin bu'itha ba'da Musa kana min bani Israil. Ukitizama mitume wote waliotumwa baada ya Nabii Allah Musa alayhi salam walikuwa ni kutokana na Bani Israil, kwa sababu sio immediately baada ya Nabii Allah Musa alikuja Nabii Allah Isa. Baada ya Nabii Allah Musa kulitoka mitume kadhaa hapa. Ukisoma kisa cha Talut na Jalut ndio utaelewa hilo. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربهم وبقية مما ترك آل موسى. Bimaana waqala lahum nabiyuhum, aliwaambia mtume wao aliyekuja baada ya nani? Musa. Kwa hivyo baada ya Musa kulikuja mitume kadhaa, ndio kisha mwisho akaja Nabii Allah. Hasa wote hao waliokuja baada ya Nabii Allah Musa walikuwa watoka katika Banu Israil. Wa akhiruhum Isa alayhi salam, mwisho wao waliokuja baada ya Nabii Allah Musa ambao watoka na Banu Israil ni Nabii Allah Isa. Falam yabqa an yakuna min bani ikhwatihim. Manake hii aya yazungumza Mungu amwambia Musa, waambie kwamba mimi nitamtuma mwisho wa zama mtume kutokana na ndugu zao, sio mtume kutokana na jamaa ama na ndugu zako. Kwa hivyo wale waliokuja baada ya Nabii Allah Musa wote hawaingii katika neno hili. Falam yabqa Hakukubakia an yakuna min bani ikhwatihim illa nabiyuna Muhammad, isipokuwa ni mtume wetu Muhammad. Li'annahu min waladi Ismail, kwa sababu mtume wetu Muhammad atokana kizazi chake na Nabii Allah Ismail alayhi salam. Asemaje mwenye Barzanji? Wa Adnan bila raibin inda dhawil ulum an-nasabiyya ila adh-dhabih Ismail nisbatuhu wa muntama. Ile huimbwa lakini ni sira kamili ile ya bwana mtume Muhammad. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد. Jina lake huyo Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Huyo Abd al-Muttalib jina lake khaswa aitwa Shaybatul Hamdi. Humidat khisaluhu saniya. Mpaka mwisho wa mlango katika kueleza nasaba ya mtume akasema wa Adnan, sio? Na huyo Adnan bila raibin, pasi na shaka, inda dhawil ulum nasabiyya, katika watu wenye elimu ya nasaba wasema kwamba nasaba yake Adnan miongoni mwa babu zake bwana mtume Muhammad yafika mpaka kwa adhabihi Ismail, Nabii Allah Ismail alayhi salam, nisbatuhu wa muntama wa raf'uhu, na kuinuliwa kwake Nabii Allah Ismail alayhi salam ila wa raf'uhu ila al-Khalil Ibrahima, sio? Kwa hivyo Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa aambiwa waambie kwamba nitamtuma mwisho wa zama mtume kutokana na ndugu mimbani ikhwat, kutokana na kijana kutokana na ndugu zao, ni kwamba Nabii Allah mtume wetu Muhammad alayhi salam, alayhi salatu wasalam, atokana na waladi Ismail. Wa Ismail akhu Ishaq, na Ismail alayhi salam ndugu yake nani? Ishaq alayhi salam. Wa Ishaq jaddu bani Israil, na Nabii Allah Ishaq ni babu katika mababu wa Banu Israil, kwa sababu Saidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam katika wanawe alimzanana nani? Ismaila wa Ishaq, Kisha mwingine wa Yaqub, sio? Yaqub imekuja katika Qur'ani aitwa Yaqub, na Yaqub imekuja katika Qur'ani aitwa Israil. Kwa hivyo ukisema Banu Israil ni wana wa Yaqub. Tamam? Tayib, ikiwa tumeelewa hapo, min bani ikhwatihim, mtume kutokana na ndugu zao, ina maana mtume wetu Muhammad katika mababu zake ni Ismail, Ismail katika ndugu zake ni Ishaq, katika ndugu zake ni Yaqub, na hawa wawili mababu wa wana wa Israeli wote. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kila chakula chote kilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, bimaana wana wa Yaqub, isipokuwa kile alichokiharamisha Israeli ye mwenyewe nafsi yake, bimaana illa ma harrama Yaqubu ala nafsihi. Min bani ikhwatihim ni jaddu bani Israil Ishaq. Fahadhihi hiya al-ukhuwa, hunu ndo unugu alladhi dhukirat fi at-Taurat, ambao umetajwa katika Taurat. Walau kanat hadhihi albishara bibani binabiyyin min anbiya'i bani Israil, lau ingelikuwa bishara hii ya Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, waambie Banu Israil nitamtuma mwisho wa zama mtume kutokana na ndugu zao. Lau ingelikuwa hii bishara akusudiwa mmoja katika nabii katika Bani Israil, lam yakul li dhikri ikhwatihim maana, ingelikuwa haina maana kutaja neno ikhwatihim. Asema wajaa fi kitabi ar-ru'ya al-mansub ila Yohana al-Injili. Ukifasiri neno hii maneno hayo utasema imekuja katika kitabu ar-ru'ya cha ndoto al-mansubu kinachonasibishwa ila Yohana, kwa hiyo Yohana al-Injili, lakini haisemwi hivyo. Utasema wajaa fi kitabi ar-ru'ya al-mansub ila Yohana al-Injili fi safha 19 faqra 12 Maana suhu hiyo hapo inakuja mbele. Utasema imekuja katika sio kumbukumbu. Kumbukumbu ni at-tathniya. Jaa fi tathniya ndio kumbukumbu. Ru'ya Yohana ni ufunuo wa Yohana. Kwa hivyo utasema fungua Ufunuo wa Yohana 19:11. Tumeelewa eh? Ufunuo wa Yohana, hizi karatasi kisha mtaniambia kama mtu ataka faida hizo karatasi. Ukiona katika vitabu vya Kiarabu Matta ina maana yake Mathayo, Ashia ni Isaya, Abremia hakadha, Safar kutoka, Al-Ahadul Qadim agano la kale, Al-Ahadul Jadid agano jipya, ziko zote hizo. Kwa hivyo wale ambao kwamba wasoma vitabu vya Kiarabu tutaweza kusaidiana. Kwa hivyo imekuja katika Ufunuo wa Yohana 19:11, na yawezekana saa nyingine mtu akaenda katika Bible tulizonazo huko akafungua asipate hivi, pengine akapata badala ya 19:11 akapata 19:12 ama 13, kwa sababu ya tofauti zilizoko huko za Kiarabu na huko zaweza tofautiana, lakini mara nyingi waweza ukazipata hivi zilivyo. Ufunuo wa Yohana 11 19:11, maana suhu yasema thumma raaitu as-samaa maftuha, kisha nikaona mbingu imefunguliwa iko wazi. Wa idha farasun abyad, mara nikampata farasi mweupe. Waljalisu alayhi, na aliyeketi juu ya huyo farasi, yud'a, aitwa jina lake Aminan Sadiqa, mwaminifu mkweli. Wa bil adli yahkumu, na kwa uadilifu atahukumu. Wa yuharibu, na atapigana vita. Wa ainahu kalahibi narin, na macho yake kama mroromo wa moto. Wa ala rasihi tijan kathira, na katika kichwa chake pana mataji mengi. Walahu ismun maktubun, na ana jina limeandikwa. Laisa ahadun ya'rifuhu illa huwa, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye. Wa hunaka qal, kisha akasema innahu yuharibu, kwamba atapigana. Wala shakka annahu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, haina shaka kwamba ni Sayyidina Muhammad. Waqad kana yud'a qabla ar-risala, mtume kabla ya watu wa Maka kumjua kwamba huyu ni mtume, walikuwa wakimuita jina gani? Naam, as-sadiqul amin. Sio hatutakubali sisi kesi hii ni ya Hajarul Aswad isipokuwa yule ambaye atatokeza kwanza katika mlango wa msikiti. Alipotokeza ni bwana mtume Muhammad, watu wakasema nini? Radhina bil amin. Tumesoma katika sira, sio? Kwa hivyo nikatizama mbingu nikaiona imefunguliwa, mara kuna farasi mweupe, aliyepanda juu ya farasi aitwa Aminan Sadiqan. Nani? Sayyidina Rasulullah. Qad kana yud'a qabla ar-risala bil amin as-sadiq kama aslafna. Wajaa fi ru'ya Yohana al-Lahuti safha 19 farqa 15, yani imekuja katika Ufunuo wa Yohana 19:15, asema wa min famihi yakhruju sayfun, na katika mdomo wake kwatoka upanga, madhin, wenye kuendelea, likay yadhriba bihi al-umam, ili apate kuwapiga umma. Wa huwa sayar'ahum, na yeye atawachunga, bi'asa, kwa fimbo, min hadidin, kutokana na chuma. Wa huwa yadusu mu'sirata khamrin, atakuwa akiwa kanyaga, akiwadidimiza wale wenye kugema tembo. Sakhtu wa ghadhabu Allahi alqadir ala kulli shay, hasira na ndio sakhtu na ghadhab bimaana hasira moja ama matukivu na hasira za Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu. Wal muradu min qawlihi, makusudio katika neno lake aliposema yakhruju min famihi sayfun madhin ila akhirih, kutoka katika mdomo wake upanga wenye kuendelea mpaka mwisho wa maelezo, asema huwa alquranul karim, upanga wenye kukata, wenye kupambanua kati ya haki na batil, bimaana Quran.
Waqad dasa an-nabiyyu mu'sirata khamrin, mtume aliwakanyaga wenye kugema tembo. Aani akusudia katika kuwakanyaga hiyo neno ya dus, annahu harrama al-khamra tahriman qat'iyan, kwamba bwana mtume Muhammad aliliharamisha tembo uharamu wa milele. Amma Isa, ama Nabii Isa, faqad rawa anhu al-masihiyun wa nasara, wa Kristo wamepokea kwa Nabii Isa annahu qallaba al-khamra, qallaba al-ma'a khamra, aligeuza maji akayafanya tembo, fi irsi Qana, katika hapo irsi Qana. Waruwiya anhu annahu qala anil khamri, Nabii Isa alisema kuhusu tembo, innaha damuhu, ni damu yake. Kwa hivyo Nabii Isa hakuwahi kuharamisha, aliharamisha tembo ni nani? Kwa hivyo hii nasi iliyoko katika Yohana, yani Ufunuo wa Yohana 19:15, kwamba huyo atakayekuja ataharamisha tembo, hakuna isipokuwa ni bwana mtume Muhammad. Mwenye kitabu asema hadhihi nusus, hizi nasi zote almadhkura fi Taurat, zilizotajwa katika Taurat wal Injil, natiqatun bi risalati Muhammadin alayhi salam, alayhi salatu wasalam, za zungumzia kuhusu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lihadha, kwa ajili ya haya, lamma kana Buhaira arrahib, yule Bahira ama Buhaira arrahib, mutabahiran fi ilmi an-nasraniya, alipokuwa amevama katika elimu ya wanasara, faqad arafa an-nabi, mtume alipotokeza tu katika ile safari yake alipokwenda Sham, tumesoma nyuma sio, alipomuona tu alimjua, wa akhbarahu bi risalatihi, na akaeleza utume wa bwana mtume Muhammad, mimma talaa alayhi fi al-kutub al-muqaddasa, kwa yale aliyoyaona katika vitabu vitakatifu. Fafiha awsafuhu alayhi salatu wasalam, ndani ya hivyo vitabu Taurati na Injil na Zabur pana sifa za bwana mtume Muhammad, wa shay'un min irhasatihi wa mu'jizatihi, na baadhi ya maelezo ambayo yafungamana na irhasat. Irhasat ni mambo ya kiajabu yaliyotokeza wakati bwana mtume Muhammad alipokuwa ni mdogo, yale haitwi muujiza, yaitwa irhasat. Muujiza ni yale ambayo yalipatikana ya kiajabu baada ya bwana mtume Muhammad kupatiwa utume. Wakanat Halimatu Saadia, Halimatu Saadia alikuwa tu'ridu an-nabii, alikuwa kimtoa bwana mtume Muhammad ala al-yahudi, kwa mayahudi wal kuhan, watuhadithu, akiwazungumzia bishanihi, kuhusu habari za bwana mtume Muhammad, fayarifunahu, akiwaelezea kwamba huyu kijana na kadha na kadha na kadha na kadha. Halimatu Saadia si yeye alimnyonyesha, hasa akiwaeleza mayahudi habari za mtume, mayahudi walikuwa wakimtambua min awsafihi wa ahwalihi, kutokana na sifa zake na hali zake. Waqad akhbara bi risalatihi alayhi salatu wasalam, pia alieleza utume wa bwana mtume Muhammad Waraqat ibn Nawfal. Waraqat ibn Nawfal ni mtoto wa ammi yake, mke wake wa kwanza bwana mtume Muhammad, Asayida Khadija, ibn ammi Khadija. Wa kana shaykhan nasraniya. Waraqat ibn Nawfal alikuwa ni mzee ambaye wa kinasara, aliyekuwa akifuata Taurati na Injili. Indama akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati bwana mtume Muhammad alipomuelezea bima raa min alwahyi, kwa yale aliyoyaona. Idh qala lahu Waraqat ibn Nawfal, alimwambia bwana mtume Muhammad, hadha huwa an-namus alladhi nazala Allahu ala Musa, huyo aliyekujia alikwambia iqra na akakubana mbavu, ndio yule yule namus ambaye alikuwa akimshukia nani? Musa alayhi salam. Ila akhiri ma qala mimma sayati dhikruhu fi mawdhihi, mpaka mwisho wa yale aliyosema Waraqat ibn Nawfal ambayo yatakuja utajo wake katika sehemu yake huko mbele wa kitabu. Hadha ay ifham hadha, elewa haya ambayo tumeyazungumza yote. Asema waqad andhara alyahudu bi rasulillah, mayahudi waliwahofisha watu kuhusu bwana mtume Muhammad. Wa ilaika ma jaa fi sirati ibn Hisham. Sasa tupate yale ambayo yaliyokuja katika sira ya Ibn Hisham aliyotunga katika sira yake kuhusu Mayahudi walivyokuwa wakitoa indhar kuhusu bwana mtume Muhammad. Hayo inshallah taala ndio yatakayofuata katika kitabu hiki, katika darsa itakayofuata inshallah taala. Kitabu kina maelezo marefu, kwa hivyo tutaenda hivi hivi polepole tupate kukielewa na kuyaelewa haya yaliyoko na kuzidi kumjua bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu kila siku mu'min yatakiwa azidishe maarifa yake Kumjua Bwana Mtume Muhammad, pamoja na kuwa hakuna anayemjua kwa uhakika wake Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar siku hiyo alimtizama Bwana Mtume Muhammad, tizama jicho la moja kwa moja. Mtume akimtizama huinamisha kichwa chini, akimpatia mgongo humtizama tena, mtizama. Kisha Mtume akamzungukia, ya Abubakar, la ya'rifuni illa rabbi. E Abubakar, hakuna anayenijua uhakika wangu mimi isipokuwa Mola wangu. Akisimama katika swala mbele ya masahaba, akiwaambia masahaba, sawazisheni safu zenu na muwe na khushu katika swala yenu, kwani mimi naona nyuma yangu kama ninavyoona mbele yangu. Alayhi salatu wasalam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tutapata adhan, baada ya adhan dakika 5 za masala, kisha kabla ya dua Sheikh Said kidogo tu kalamu salihin. Mbeba kitabu chote cha kasida wakubeba basi inshallah unajua kwamba next Monday ama next darasa, sio inshallah taala.